Sina wao walonunua enzi hizo washaondoka duniani. Eh. Na nimemwambia Sefu waambie watu wote wanaokaa huko Ukosi, sijui kashawaambia au vipi? Anataka banda huyo naye. Mwambia Mbagala huko mabanda yapo kibao, tuliza kichwa tu, andaa hela ukosi banda. Ya ulisi, watu hawataki ugomvi siku hizi. Muhusika akishaondoka tupite huku bora.
Moja kwa moja.
Siku hizi muhusika akishaondoka tu hawa watu wanataka wagawane. Ni familia chache sana ambazo zinaendelea. Familia nyingi muhusika akiondoka tu baba si watu wanataka wagawane. Hawataki tena.
Leo
Eh? Sasa hivi. Sasa hizi huku. Yaani sasa hizi huku hiyo barabara hiyo ikipigwa lami tu. Alafu kumbe anataka kuichepusha.
Sasa hapa kuna njia moja hapo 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 tunaenda Kinyantila, lakini inapitika ni karibu.
Inapitika. Hii hapa hapa hapa.
Hii hapa hii.
Hapa hapa nikate hapa. Hii.
Sasa hapo tena moja kuja soka kwenye basi.
Haya, ndio hiyo nasema Kinyantila sijui. Hiyo ya karibu hiyo ndio hii.
Hiyo.
Twende kwenye michanga huko tutapambana naye. Au unasema michanga ni mingi? Kuna michanga ile.
Anaunga kwa
Hii hapa hii.
karibu na kwenda bondeni.
Ile kule mzunguko ile. Ile ya kule mzunguko ile.
Hii ya huku ya kutoku wanakati
Ah,
hapa ndio shortcut hii hapo pia kulia.
Kulia niingie.
Barabara huko kuja moja moja. Angalia vizuri, yani shortcut kabisa.
Mimi mwanzo najua hii barabara inatoka. Lakini sasa imechongwa hii itakuwa inapitika. Si ndio inaenda kuibukia, inaenda kutokea juu kule.
Unaenda kule mpaka bondeni darajani sasa
Mpaka darajani kule. Ndio hii.
hapa ina Kinyantila.
Ile pale kuna bonde fulani hivi ukiibuka umeibuka na niliu pale. Umeibukia kwenye nini ile? Kwenye ile lami pale ya naniliu.
Hiyo
Ndio hii Si ndio ukija kuinuka kuna sehemu unashuka unapanda hivi. Au yenyewe inaenda hivi nashuka bondeni.
mpaka bondeni, yani barabara sio kama lami ya zege
Kama inajaa ina maji yanatuama sana inabidi ikwezeke. Sema sasa ndio hivyo. Kwa mama huyu sasa hivi kuweka barabara zege. Hapa hamna mipango. Mama huyu hana mipango. Mama mipango hiyo ile ilikuwa ya Magufuli kuboresha barabara.
hapo serikali ya Kikwete hapa kuja
Hii haina time hii. Hawa wanataka kupita zao.
Kikwete akampiga miti sana basi Samia wanaanza.
Hapa hamna mipango yoyote hapa. Barabara hizi sasa hizi watafanya mambo yao na wanataka wao. Yaani sasa hivi barabara hizi kutengenezwa hizi tusikie tu.
Sasa hii hapa ndio imepita bomba la mafuta ile. Sasa
Ndio hii hapa hii. Hamna watengenezi. Kama ndio imepita bomba la mafuta.
ndio kwa sasa ndio.
Hairuhusiwi. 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 Hii wanaishiaga kuichonga tu. Tena na magari makubwa hayaruhusiwi kupita. Hapo ndo makosa yanakofanyika hapo. Au limepita pembeni halijapita katikati.
Lakini vikuona vile pembeni kwa mawe hayo.
Inawezekana ikawa bomba limepita.
Bomba la katikati.
Lipo katika, inawezekana kama wanaruhusu magari makubwa kupita, bomba linawezekana likawa liko pembeni, alipo hapa katikati. Watakuwa wamepima. Maana kama kule Kigamboni kule kuna sehemu limepita katikati. Magari makubwa hayaruhusiwi.
Na wale wenyewe tazama, wale wakiona mnataka kuitengeneza tengeneza, hawa hapa washakuja. Yaani kama vile tumewauzia, yani ujue hii sehemu ni kama tumewauzia, tazama. Yaani tumewauzia Zambia hii barabara kwenye mikataba hiyo. Kwa hiyo ukitaka kufanya jambo lolote kwenye hii barabara lazima uongee nao kwanza wenyewe. Sasa huku ulikuwa unatembea kwa miguu, si mbali sana huko.
Sasa
Ah, ukishazoea. Sema masaa yanakatika. Haya, nasema muda masaa mawili matatu na yanaishi.
wala kutoka hapa Ramadhani saa 12 mpaka saa 12 dakika 40 ushafika bondeni pale.
Hayafiki. Ah, pale kwenye kile kibonde pale.
Kile bonde.
Pale tena unachukua daladala pale.
Kwa hiyo kuna mpaka nyumbani.
Ah. Ndo zile zilikuwa zinapita Saku, sijui Sako, sijui wapi, sijui.
Sababu mbali sasa kuja huku kule shajuu pale.
Ya Kilungule. Ah, pale juu pale.
Hii barabara ipotengenezwa imeunganisha sana. Hii barabara sasa inapita magari makubwa kweli kweli.
Ah, hii hapa hii.
Magari sio hii.
Ile ya kule ile ya mlima ile ya lami pale. Ndio ya Kilungule.
Ndio.
Ila ni ndefu ile barabara. Ah, ni ndefu. Nilipita.
Wewe ukifika bondeni hapo utakuja zako kulia, utapita zako mkono wa kushoto.
Ah.
Ndio kutokea pale roundabout kwa unaenda kwa Makibonge.
Kwa Makibonge.
Kwa Makibonge zako mpaka Tandika pale.
Ah, kule ile kule naijua.
Ah, basi.
Ah, huu ndio ule mchanga ulikuwa unataka tukataka tupite kule juu kule. Tunakuja huku katikati. Ah, na hapa tena hatuwezi kutoka tena. Ah, nasema sasa ule haraka haraka unakuwa haupo tena. Yaani sikujua tu ningepita kule, ngoja nitaenda kuibuka pale, nitaenda kuipitisha juu. Ngoja hii hapa, mshuka hapa nipitishe huku juu. Ah, napita huku juu hapa juu napitisha huku.
Sasa vile kule.
Ah, ng'ambo ile kule ile itanisumbua hapo, mchanga gema kubwa. Huku tu. Na ni kipande hichi tu, pale mbele tunarudi. Ni kipande hichi tu. Kule wapi kule wapi kule Mwasonga kule si wanapaita sio Mwasonga kule mbele kule. Wanapaitaje kule, wamepachimba kabisa. Ile barabara wapi kule kwa Msongola, si kwa Msongola, si Msongola kule.
Masonga. Songola sisi watu
Wanataka kutia lami kule, ule mchanga ule wameuchimba, alafu wameweka kifusi. Kule nako si mchanga kama hivi.
ndio.
Wamechimba kule. Nilienda sijui lini, sasa hivi sio watakuwa washaanza kuweka lami, maana walikuwa wanaweka lami. Kwa walichokifanya kule sikuna mchanga, wamechimba. Alafu wameweka lami, wameweka kifusi chengine kile chekundu kile. Humu wenyewe wazoefu wanajua wanatembea spidi. Sasa
Sasa wanakwenda na kimbia sasa.
ukikimbia mchanga unafanya kama unaukata hivi. Sema sasa ndio hivyo, hatari inahitaji kidogo uzoefu, ushapita mara kadhaa. Ukikimbia hivyo unakuwa kama mchanga unaukata, ila sasa kitokezea bahati mbaya ukakanyaga jiwe, utarushwa huko, utajuta. Mchanga hilo japokuwa sio mwingi.
Sasa ni kipande chao
Ukishatoka pale juu tu basi. Unaona wewe anatembea haraka haraka na pikipiki inavyohama. Akishafika pale mbele pale Huku hamna daladala huku au bajaji zipo?
Leo sisi tunatoka banana mpaka sasa mpaka hapo mbele.
Ah, zipo lakini moja moja tu au zinaitwaje?
Moja moja. Imeandikwa hivyo banana Kinyantila.
Kinyantira. Ah, zinashuka mpaka huku chini huku.
Hapo mbele hapo mbele.
Ah. Lakini zitakuwa sio nyingi sana, maana mpaka saizi hatujapishana nayo hata moja. Bajaji itakuwa ni bajaji sana huku itakuwa.
Chache bajaji na pikipiki.
Maisha hayo maisha.
Wewe mwenyewe pikipiki nyingi sasa hivi sasa bajaji sasa lakini bajaji sio kwa bei.
Ah, kwa hiyo usafiri unaweza kukuta buku tu mkipakia watu wawili.
Yaani bajaji anapokwenda mwa bajaji anakwenda kwa 300 500.
Ah.
Akipakia kwa 400 tu.
Kisha habari.
Lakini watu wanapenda pikipiki mpaka leo.
Pikipiki si 1000 sasa.
Waona pikipiki ziko nyingi na watu wengi, lakini pikipiki
Naona wewe anavyoiendesha speed hiyo gari. Akiendesha taratibu anakwama kwenye michanga humo. Ah, humo hapafai humo. Huyu jamaa ngoja apite, huyu mzoefu. Mwache apite, maana amcheleweshe. Pita baba. Mtu wenyewe wa Bolt hawezi kukimbia kwa sababu anampakia mtu yule, lazima wa Bolt kwa hawezi kutembea haraka. Yule naona akampakia mtu wa Bolt, kwa hiyo hawezi kutembea haraka. Akitembea haraka mtu anaweza akalalamika. Mchanga wake wa kawaida tu. Sema ndio hivyo ugeni. Kuna sehemu kuna mchanga bwana, mpaka wewe mwenyewe yani unaendesha unasema ah! Ndio wameikwangua hii barabara, afu inaonekana wameikwangua leo hii.
sasa ni mvua
Si mchanga una kama unatitia hivi. Hiyo wameikwangua, alafu wameikwangua leo leo hii, haina muda hii. Kwa hiyo ina maana ile ya kule ni mbali zaidi ya hii.
unazunguka kwa hapa ni katika nyoka kone.
Ah, unanyoka tu ile. Ah, ile kidogo unazunguka zunguka yani. Ile ndio inaitwa Mwanagati ile. Ah, ndio inaenda inaibukia pale na niliu pale kama unaenda ndio nje ya panda mapunda, sio kwa mapunda unaenda chini kule.
Ile unakwenda mpaka kule mbele kule pale bondeni pale kuna mbili, kuna moja inaenda Magole ndio inaenda.
Magole. Pa wewe sasa uendi kule Magole kule.
Mimi hata hapo natosha hapo.
Ah, yaani nasema pale unapoenda hivi Magole inaenda chini, sisi tunaenda hivi ina maana. Ah. Hii wameichonga leo hii. Endeshe kwa adabu kama yule.
Hiyo mchanga inabidi uendeshe kwa adabu kweli kweli, hautaki rafurafu. Hawa wazoefu wa magari na lazima atembee spidi. Ah, ile pale nishaiona. Hii karibu ile lazima upende. Unaenda kutokea kule afu tena kupita hapo. Sasa nimeelewa. Hii karibu ndio ile inaibukia hapo juu hapo, ukiibuka unapita njia panda tayari. Ah, nilikuwa sijaielewa bado. Hapo hii karibu. Hii karibu kweli.
Kama niyo mchanga.
Mchanga huo katikati hapo. Hii sawa sawa karibu.
Kwenda sasa kwa miguu hapa.
Ah, hii karibu hii.
Sawa.
Ushafika. Hiyo ni hiyo michanga tu hapo. Hii karibu tena sana. Kwa sababu ile lazima uje tena uikutane na ile uanze kutembea tena kwenye vumbi ile. Ah, hii karibu hii. Hii karibu kweli kwa sababu ukiibuka tu hapo. Ingia hapo Buza hapo mimi tayari nanyooka tu.
Hapo kigapi mpaka kwa
Hapo tena mpaka darajani, darajani mpaka nyumbani tena. Wewe daladala si unapandia hapa au unaenda juu kule?
mimi napata kipajaji mpaka
Ah, mpaka Chamazi. Ah. Vinaanzia hapa hapa vibajaji. Haya. Haya basi tukijaliwa. Haya. Mkaa ovyo hapa. Chonja. Ah, napita njia ya kati bwana.
Sikia Buza ndo hii bwana, hii Buza. Hapa Buza. Buza mwisho. Na msikiti wapo. Hii ndo Buza bwana, Buza, Buza, Buza. Wako chini.
Nizunguke hivi. Naona hamna njia ya kupita. Angalia hili soko hapa, viazi hapa vinaendaje? Viazi hapa soko fulani hivi hapa, nikuulizia tu. Ngoja niulizie hapa hapa. Eh bwana, vipi? Viazi gunia shilingi ngapi sasa hivi? Viazi gunia shilingi ngapi sasa hivi? Poa. 5,000 sawa. Viko vingi tu hapa hapa, nakuja nakuja. Unaona niweke juu mpumbavu 100,000. Sasa mimi nje ninunue viazi huku 100,000 mwanangu. Sasa kanunue, ngoja nikambananishe yule mshikaji bwana, kama atakubali. Akikataa nimwambie 100,000, unasema 5,000 afu nikateseke na mgunia babake. Hapana, tena ukateseke na mgunia ule kutoka hapa mpaka kule kwa sababu ya 5,000. Huo ujinga huo, sikia ujinga ndo huo. Na teseka na 5,000 kubeba mgunia kutoka huku mpaka kule, maana ule mgunia mzito kinoma. Hapa mwanangu ni soko lake ni dogo tu, wala hamna soko kubwa. Muda umeenda sana, sifaisha hapa chelewa. Hii njia ni ndefu, sema ndio hivyo, nimemheshimu kwa sababu na yeye anapata wasa wa kupunguza nauli, ila huku napoteza muda mwingi. Yaani kama ningepita kule sasa hivi ningekuwa mbali sana.
Nyemuka. Twende basi. Unaangalia wapi wewe chizi wewe? Unaangalia angalia wapi? Angalia mbele unakoenda, unaangalia pembeni. Pumbavu kweli. Madereva wengine bwana. Sasa mtu unaendesha pikipiki unaangalia kule. Jua upande basi. Yeah.
Chagua upande basi na wewe. Umekaa katikati huku nataka huku nataka kaa nini bwana. Weka vitu wewe, sogea basi. Ni watu wa bajaji bwana, maguta, sio hata akili zao zinawazaga nini. Tamaa tamaa tu. Huku anataka huku anataka.
Zingua ujue mwanangu. Shehe vipi?
Safi shehe.
100,000 vipi? Haiendi.
Moja.
Eh. Naua sana. Kwa lazima niongeze 5,000.
Hapa sasa ingekaa hivi.
Eh. Ah, nishasahau. Ah, nilifanyia bwana 100,000 bwana. Leo nimeamua kuchukua tu maana kelele zishakuwa nyingi bwana.
Bana kwa huku.
Au.
Ipo ipo.
Ah, hivi hivi. Kelele zishakuwa nyingi.
Hapo hapo.
Hapa hapa au juu.
Hapo.
Kelele zishakuwa nyingi.
Kelele zimekuwa nyingi.
Eh.
Ah. Mpira umefungia wapi?
Mpira huu.
Kelele zimekuwa nyingi kupita kiasi.
Ah, naambia bei viazi vimepanda sana. 65 mpaka laki na huko. Ah, watu hawaelewi.
Ungefanya tu hiyo 105.
105 hiyo hiyo. Ah. Niachie hata buku bwana. Haya. Ngoja nihesabu kabisa, nikikaa hapo nikuachie kazi. Eh.
Nakupa hii hapa ndo haina shida yote.
Vipi, haina vitakaa kidogo, nitafika Ramadhani hapo.
Ah, hiyo haina shida hiyo mpaka Ramadhani inafika.
Haya, wewe mwenyewe ndo unavijua, ukinipa kibaya wewe ndo adhabu unayo mwenyewe. Sawa?
Hapo ukifika na wapi mwaga.
Eh, uwaga na vimwaga.
Hapo muangalie kama kuna kibovu unatoa.
Kuna hayo, kuna vibovu uwaga ndo vinaanza kupigwa na naniliu.
Kama utakuta kibovu unakitoa vizuri vibaya.
Ah, shukrani. Eh. Tunalileta tu.
Ah, hivi linapanda hivi.
Mimi nikae tu au sio?
Weka.
Nalifunga hapo, lisogeze mbele tulisije lika.
Weka.
Haya.
Tunataka
Haya. Eh, lisogee mbele sana, lisikae nyuma, litanisumbua. Na hapo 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 naweza nifunge sasa kisawasawa.
hapo.
Shali balance. Liko balance hapo.
Hapo litabana
Ah, libane sasa.
hapo mpira ndio utaliweka sawa.
Ah. Ah.
Bora hivi hivi.
Yaani huko liache
Basi libane. Haya. Basi libane sawa sawa.
ila hapa
Yale.
hapa msituni hapa tayari.
Shukrani. Haya, shukrani. Yes, Rabati. Maeneo ya kigari kidogo tu hicho bado unachekesha sana. Gari mwanangu iko juu namna hiyo, na yani unavyoisikilizia kwenye tuta kama vile unapandisha mlima bwana. Huyu naye anazingua kinoma mshikaji wangu. Ndio utembeaji gani? Tuta kidogo tu yani kama vile anapandisha mlima.
Bando la 15 mbona limetembea sana? Au naishia wapi? Naishia hapa. Mpaka huko. Transforma jingine nakaa hapa, nyingine pale. Na litagawa hivi. Na wateja huku na wateja wataenda kule. Mbavu sana. Najiona uko kwenye ndege. Kuja kufa. Ilahi tawassalna bi asrar.
Chizi. Angalia sio. Toa basi. Chizi ni. Unaendesha gari ndogo kama unaendesha tela bwana.